Leo tutaongelea heat space machine. Hii ni biashara ambayo sasa hivi kwa Tanzania imekuwa kubwa sana, na ukiweka umakini kwenye biashara hii unaweza ukajikuta umetoboa, kwa maana wengi wanafanya tu. All in one 3D sublimation machine ya PD 2800. Hii ni mashine mpya kabisa ya mwaka huu 2022, na mashine hii inakuja na vitu vingi sana, accessory nyingi sana za kufanyia kazi. Na inaweza ikaprint vitu vingi sana. Hii ni tofauti kidogo na ile nyingine ya labda utakuta 5 in 1, 6 in 1. Hii kidogo ni tofauti na haina mambo mengi sana. Ina kama vitufe vitano tu vya kucontrol hii mashine au vya kukupa maelekezo kwamba ukigusa labda alama ya kujumlisha kwa sekunde kadhaa unakuwa umeongeza moto, unakuwa umepunguza moto. Kwa hiyo haina vitu vingi sana sana mashine hii. Bahati nzuri au niseme kwa uzuri wa mashine hii ni kwamba ina uwezo wa kuprinti vitu tofauti tofauti na kwa yani vitu vingi tofauti na hizi nyingine zinaweza zikaprint labda vitu sita peke yake, ni vitu kama hivyo. Ina uzito wa kilo 9.5, inatumia wati 800, sorry 800 na CBM ni 0.055. Ni mashine ambayo sio kubwa sana. Na inakuwa ni box, ni tofauti na hizi nyingine ambazo inakuwa labda ni kimashine mashine. Mfano nilichokuja kuonyesha hicho hapo juu unaweza ukaangalia. Hii yenyewe inakuwa kila kitu kinakuwa ndani ya box. Kwa hiyo ni mashine nzuri sana na pia setup yake sio kubwa sana. Hii inakuwa kama ukishakuwa nayo ndio unajua bwana, nikigusa alama ya kujumlisha naongeza umeme au napunguza umeme, kitu kama hicho. Kwenye kuprint ma t-shirt, mashine hii inafanya shughuli zake kama ilivyo kwamba lazima kwanza ufungue pad au silicone pad ambapo ina silicone mbili ya chini na ya juu. Kwa lazima ufungue hii kitu, ufungue ya chini na ya juu ili kwamba utoe mashine yenyewe ndani. Mashine inakaa kwenye box kabisa ndani, unaitoa nje ili iweke chini kwa niaba kwamba iwe na sehemu ambayo itakaa mshazari au itakaa plate ili kwamba kufanya nini kazi ya kuprint. Kwa hiyo unatakiwa utumie nyuzi joto 180 kwa sekunde 25 ili kuprint t-shirt. Kwa hiyo kwenye sekunde hizo 25 kwa umeme huo na ukubwa wa t-shirt wa stika iwe inchi 7 kwa 8. Kwa hiyo kwa sekunde 28 tu, 25 tu utakuwa umemaliza kuprint t-shirt yako na itakuwa iko vizuri sana. Mashine hii inafanya kazi nzuri sana. Kwanza ni toleo jipya, alafu kazi yake ni nzuri sana na inafanya na stika za namna tofauti tofauti. Unaweza kuanzisha biashara ya nguo na ukafanikisha pia kwenye hii biashara. Pia inaweza ikaprint mito. Sawa? Inaweza ikaprint mito pia, na kuprint ni kazi ile ile kwamba unaweza ukachukua stika zako ukazibandika na ukaja ukagusa au ukaja ukafinya mashine na stika yako uliyoweka ukajikuta tayari umetoa kitu unachotaka kukiprinti. Kwa kawaida ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba mashine hii inafanya kazi nyingi na inaweza kuprint vitu vingi sana kwa wakati mmoja, kwamba ina print pia aluminium sheet, na hii biashara aluminium sheet sorry imekuwa sana mtaani, kwamba siku hizi watu hawapigi picha, sijui unachukua tena kioo na mbao. Hii una print moja kwa moja kwenye nini? Kwenye aluminium, na inatumia umeme wa nyuzi joto zile zile 180 kwa sekunde 90 peke yake. Unaweza ukaprint ukawa unatengeneza picha na kuziuza kwa kutumia viji aluminium. Sio tena labda mtu akachukue kioo, ulete box la mbao, utengeneze frame ya mbao. Hapana, hii yenyewe inakuwa inakurahisishia. Na uhifadhi wake mashine hii ni mrahisi, maana mashine yenyewe sio kubwa sana, ni ndogo tu, na unaweza ukaibandika sehemu, ukaiweka sehemu, afu vitu vyake vyote ukaviweka mle ndani kwa niaba kwamba ya kuhifadhi, haichukui nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ni mashine ya ndogo. Pia ina support vitu vingi sana, au ina support vikombe au machupa tofauti tofauti kwa ujazo tofauti tofauti kulingana na ujazo ambao utakao kuwa nao kwa wakati huo, ndio utakao printia au ndio utakao tumia. Pia kwenye vikombe ina print vikombe vya design tofauti tofauti sana. Inakuwaje? Una select mode ni ile ile kwamba una select umeme wako utakaotumia. Ina vacuum zake mbili ambao ni nyeusi na ya kijani. Kwa hiyo unatakiwa uviandae hivi vitu. Ili kuandaa hivi vitu vizuri, kila kitu kinakuja kwenye mashine, utaonyeshwa namna kufanya. Alafu utachukua kikombe chako unabandika sticker, alafu unachukua unakuja kuweka kwenye mold ya kikombe.
Unabandika kwenye moldi ya kikombe, alafu unaiweka ndani ya sekunde 720, sekunde 720 kwa umeme wa 210, tayari unakuwa umeprint kitu unachotaka kukifanya, labda vikombe au vitu tofauti tofauti. Mashine hii mwenyewe nimeipenda. Kwanza ni ndogo, alafu ina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni tofauti na zile nyingine, yenyewe inaweza kuprint labda vitu vitano, wengine vitu vinane, wengine vitu 10, lakini hii ina print vitu tofauti tofauti kulingana na nini mahitaji yako wewe binafsi, wewe kama wewe mahitaji gani. Pia ina print chupa, na hizi ni chupa za aina tofauti tofauti. Watu tunaona watu wanakunywa maji kwenye chupa siku hizi, mtu anataka kutembea na kichupa chake. Kwa hiyo pia unaweza ukaprint hivyo vitu kwa kutumia mashine hii kwa sekunde 400 tu kwa umeme ule ule wa 210. Kwa hiyo unaweza ukaprint chupa na unaweza ukaanza biashara hii, unaziuza chupa maeneo tofauti tofauti, labda shule au vieneo tofauti tofauti vile ambavyo vinaweza vikauzikana hivi vitu. Mfano labda mtu, wanafunzi hao wanapeleka sana machupa shuleni. Kwa hiyo unakuwa una print jina la mtu au picha ya mtu kwenye ile chupa, ambapo mtu akiliona, ile ni chupa la fulani bin fulani na fulani bin fulani. Kwa hiyo unaweza ukaprint hiyo kwa umeme wa 720 kwa sekunde 720. Unaweza kuwa una print hizi chupa na vikombe vya aina tofauti tofauti. Pia unaweza ukaprinti masahani. Kwenye kuprinti sahani pia na yenyewe ni hivyo, kuna moldi ya kuprinti sahani na ukubwa wa sahani pia unahitajika, kwamba bwana sahani inatakiwa iwe na vipimo vya namna hii vya namna hii. Maximum ni sahani iwe na vipimo vya 21 kwa 23 sentimita. Kwa hiyo na yenyewe pia utaseti namna yake ya kufanya na utabandika stika yako, alafu utaprint. Ni simple sana. Mashine hii inakuwa simple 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 sana, na ni mashine nzuri kwa kweli kwa kufanyia kazi. Mashine hizi pia kama nilivyokuambia ni mpya na hazijaanza kupatikana kwa Tanzania hii. Kwa hiyo lazima uagize kutoka nje. Photo case hizi ni zile kesi za nini za simu zile, unaweza ukatengeneza hizi pia kwa sekunde 240 kwa moto wa 180. Unaweza ukawa na print hizi, mtu anakuja labda na cover yake ya simu unamprintia, anakuwa na simu ambayo yenye cover inakuwa na picha yake. Pia rock photo printing, hii ni kuprinti nini, kuprinti picha kwenye jiwe, lakini sio kila jiwe. Haya mawe yanakuwa yanauzwa kwa umeme ule ule wa joto lile lile la 210 kwa sekunde 480 peke yake, unakuwa umeprinti picha nzuri kama hivyo unavyoiona, safi kabisa. Pia crystal, mawe yale ya nani ya crystal pia una printi kwa sekunde 900 kwa umeme ule ule. Kwa hiyo unajikuta unaweza kufanya biashara nyingi au tofauti tofauti kwa kutumia mashine moja peke yake. Kwa hiyo niseme kwa biashara ambayo ya labda unataka kutengeneza labda design nani printing shop, hii inakufaa sana.